Uvumilivu mtu ambaye ameokoka.
Patience in somebody who is saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu anajua wokovu ni nini.
A person who understands what salvation is
Anaelewa uvumilivu inakuja kwa njia ipi.
and understands how patience comes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mimi ninauliza swali kwa washirika.
He's asking a question to the fellow Christians.
Je, mtu akikwambia uvumilie, ni kitu gani anamaanisha uvumilie?
When somebody tells you to be patient, what is she telling you?
Bwana Yesu asifiwe. Na katika imani ambayo uko nayo,
And in the faith that you have,
ni nini inafanyanga imani inavunjika?
what makes that faith to break?
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini huwa inasababisha mtu anakosa kuwa na imani?
What causes somebody to lack faith?
Sababu unaweza kuwa umeamini kitu fulani.
Because you can believe in something.
Unasema ya kwamba kesho nikienda mahali fulani nitafaulu.
You say, when I go somewhere, I'll be successful.
Lakini itakapofika usiku
But when it reaches in the middle of the night, you have changed your mind.
umechange mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini kimefanya imani ambayo ulikuwa nayo ya kesho ikavunjika?
What made you to break that faith that you had?
Bwana Yesu asifiwe. Ama ni kitu gani kinafanya Mkristo kuwa na imani ndogo?
What makes a Christian to have a small faith?
Kama ile Petero alikuwa nayo,
Like the faith that Peter had.
yeye aliamini atatembea,
He believes that he will walk.
lakini akafika mahali akakumbuka ya kwamba hii ni maji.
But it reached somewhere. He remembered that this is water.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio imani yake ikapungukia mahali pale.
Amen. That's when his faith got reduced.
Lakini sisi Wakristo vile ambavyo tunaishi,
But as Christians, the way we live,
tunatembea tukisema ya kwamba mimi nimeamini
we walk saying that I have believed.
ya kwamba kila ambacho napanga kwa maisha yangu kitatimia.
Anything that I'm planning, it will be successful.
Lakini mwisho wa siku
But at the end of the day,
hakuna kitu wanga inatimia.
there's nothing that becomes successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ninaposema ya kwamba kesho ninaenda mahali,
When I say that tomorrow I'll go somewhere, I'm sure that I'll be successful.
niko sure nitafaulu, lakini kesho yenyewe inaisha na sijafaulu.
But that tomorrow ends without me being successful.
Ni nini inasababisha hiyo mambo isitimie?
What causes that thing not to happen?
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini huwa inasababisha hiyo mambo ambayo nilikuwa naamini yamekosa kutimia?
Amen. What makes that the thing that you believed in should not succeed?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako na jibu? Tuseme ya kwamba mimi ninaamini mahali fulani naenda kupata job kesho,
For example, you believe that you are going to get a job tomorrow.
na nimeomba nikijua kwamba nitafaulu,
And you prayed knowing that you will be successful.
lakini itakapofika hiyo kesho,
But when it reaches the following day, where the place that I've gone,
hapo mahali nimeenda sijafaulu, na nilikuwa na imani kabisa.
I've not succeeded. And I had that faith.
Ni nini imesababisha nikose?
What caused me not to succeed?
Bwana Yesu asifiwe. Mumenielewa hapo?
Praise God. Nilikuwa na imani na sijapata, maybe matoleo yangu ni duni.
Rudia tena.
Umesema nilikuwa na imani, nimeenda nimekosa. Na nilikuwa na imani. Huenda matoleo yangu ni duni. Njoo kwa kutoa pia inapandishanga Mungu kupatia wewe bahati.
Amen.
First thing, you cannot have faith,
Kitu ya kwanza, huwezi kuwa na imani
then you go ahead and lack that what you wanted, or you lack what you hoped for.
na ukose kile ambacho ulikuwa unataka, na ama ukose ile kitu ulikuwa unatamani.
So once you have faith,
Kama tu uko na imani,
automatically what you prayed for,
kile tu ambacho umeombea utapata.
you are going to get. But if you find that maybe you had faith of something,
Ukipata ulikuwa na imani ya juu ya kitu
and then you went ahead lacking that thing,
na ukaendelea na ukakosa hiyo kitu,
your faith has got question mark.
hiyo imani yako iko na maswali mingi.
Maybe that thing was not yours.
Ama hiyo kitu haikuwa yako.
Or maybe it has got a question why God has not led you to take that thing.
Na maybe iko na sababu mbona Mungu hajakuruhusu upate hiyo kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So swali lingine ni hii naongezea pale.
Another question is this one.
Kuna wale ambao tunamwamini Mungu
There are those whom we believe God,
na kuna wale ambao hawajaokoka.
and there are those who have not been saved.
Je, imani inafanya kila mahali ama imani inachagua wale ambao wameokoka?
Does faith work everywhere or it chooses those who are saved?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mimi nimeshuhudia.
Because I've experienced.
Mtu akatoka kwa nyumba akasema ninaamini naenda kupata kazi mahali.
Somebody is from house and saying that I am going to be successful somewhere.
Na huyo mtu hajakombolewa.
And that person is not saved.
Lakini akaenda akapata hiyo kazi.
And he goes ahead and got that work.
Na akasema mimi niliamini.
And he said, I believe.
So ile kitu ambayo mimi ninauliza pale.
The question that I'm asking,
Je, imani iko kwa kila mtu ama iko kwa wale ambao wameokoka?
is faith in everyone or it's in those who are saved only?
Praise God. Let me stand. Faith, it goes one in hand with the grace.
Imani inaendana na neema.
So, faith, it is for everyone.
Imani ni ya kila mtu.
But the grace, the power that leads to that thing is the grace.
Lakini neema, neema ndio inakufikisha kwa hiyo kitu.
So faith, even if you are not going to church, even if you are born again, it's to everyone.
Imani, kama hata huendi kanisani, hata kama umeokoka, ni kwa kila mtu.
But what matters is the grace.
Lakini kile ambacho inafaa ni neema.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine?
Amen.
Lakini kwa Mkristo,
For a Christian,
mbona niamini kesho na nikose?
why should I believe in tomorrow and lack the same thing?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambayo kinaendelea.
There is something that's going on.
Kwa sababu siwezi amini kesho nitaenda nifanikiwa mahali fulani,
Because I can't believe tomorrow I'll go and succeed in some place.
alafu hiyo kesho nikakosa.
And I lack that thing that day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna shida kwa imani ama kuna shida na mimi?
Is there a problem in the faith or the problem is me?
Hallelujah.
Praise God. Kuna shida na mimi.
The problem is me.
Sababu maybe huenda niko na hiyo imani,
Maybe I have that faith.
lakini hiyo time nilikuwa nimeomba hiyo kitu,
But the time I was praying for that thing,
nimeomba nipate hiyo kazi.
I prayed to get that job.
Inafaa nikae chini ningoje hiyo siku nimeomba.
I am supposed to settle and wait for the day that I prayed.
Lakini nishaomba,
But I have prayed
lakini napigia Felix hapa simu niokolee mahali.
and I called Felix, save me somewhere.
Napigia Edu pia niokolee mahali.
I also call Edwin.
Sasa hiyo maombi niliomba na hiyo imani imeenda wapi?
The prayer that I prayed and the faith, where have they gone?
Kumaanisha penye nime invest hiyo imani pia ni fake.
It means where I have invested the faith is fake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuhusu imani,
About faith,
ule wakati wenye Petero anatembea kwa maji,
the time that Peter walks in water,
alikuwa na imani ya kwamba anaweza tembea.
he had faith that he can walk in water.
Lakini kwa sababu gani tena anazama?
And why is he going deep?
Kwa sababu ya mambo ya dunia.
Because of the worldly things.
Kwa hivyo utakuwa na imani
You can have faith
ya kwamba kitu itafanyika
that something might happen
na hata uanze safari,
and you even start the journey.
lakini kwa sababu ya mambo ya dunia
But because of the worldly things,
inaweza kushusha ile imani,
it can fall that faith down.
ile kitu yenye ulitarajia ikatae kutimia.
The thing that we expected not to succeed.
Hasa mambo ya dunia ndio inafanya watu wengi imani zao zinakuwa duni.
The worldly things make people's faith to be low.
Amen.
Okay, praise God.
Amen.
My point was, you can have faith.
Unaweza kuwa na imani,
Tomorrow you'll have a job.
kesho utakuwa na kazi.
And then there's another thing that's coming on faith.
Na kuna kitu ingine nakuja hapo katika hiyo imani.
The action.
Matendo.
Even the word has said clearly.
Hata neno ilisema
Faith without action is death.
Imani bila matendo imekufa.
What action are you taking towards that faith?
Ni matendo gani unaonyesha kwa hiyo imani?
How are you working concerning the work of tomorrow?
Unashughulika aje na hiyo kazi ya kesho?
How is the perfection of that work?
Hiyo kazi yako ni sawa aje?
What's the importance of that work?
Hiyo kazi yako ni muhimu aje?
That's what we call action.
Hiyo ndio tunaita matendo.
So many people fell up because of that action.
Watu wengi wameanguka kwa sababu ya matendo.
Yes, they have faith, but their actions are poor.
Wako na imani ndio, lakini matendo yao ni mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu wewe.
Allow me read scripture, 1 John.
Atatusomea kitabu.
Sorry. 1 John chapter 4, chapter 3, verse 21. The Bible says, "Dear friends, if our conscience is clear, we can come to God with bold confidence, and we will receive whatever we request because we obey him and do the things that please him. And this is his commandment. We must love one another. We must believe in the name of his Son, Jesus Christ, and love one another just as he commanded us. Those who obey God's commandments live in fellowship with him, and he with them. And we know he lives in us because the Holy Spirit lives in us." So we need to request anything that we request God to do for us.
Chochote ambacho tunaomba Mungu atutendee
It should be according to his will.
inafaa ilingane na ile matamanio yake.
If it is not his will,
Na kama sio mapenzi yake, haitakuja kuendelea.
it will not come to pass. But if it is his will,
Lakini kama ni matamanio yake, itafika.
it will come to pass. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeelewa vizuri hapo?
You have understood very well.
Sababu mimi nimeamini kesho naenda mahali,
Because I believe that tomorrow I go somewhere, but I lack to go there.
lakini nikakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambacho kinafanya ninakosa,
The thing that makes me to lack,
huenda hayakuwa mapenzi ya Mungu mimi kuamuka kesho,
maybe it was not the will of God for me to go there tomorrow.
na yeye hakuwa amenipangia hiyo safari,
And he had not even planned for the journey.
lakini mimi ninajaribu kulazimisha imani yangu
But I'm trying to force out my faith
ya kwamba mahali ninaenda kesho
that somewhere that I will go tomorrow, I will not lack.
sitakosa, lazima nitapata,
It is a must I will get it.
lakini ninaenda ninakosa.
But I go there and I lack that thing.
Ni kwa sababu hayakuwa mapenzi ya Mungu.
It's because it was not the will of God.
Kuna kitu ambayo sisi Wakristo ambayo tunakosea mahali,
There is something that us Christians lack somewhere.
ndio tumeachia Mungu ya kwamba wacha mapenzi yako yakatendeke katika maisha yangu,
It's okay, we say that let your will be done in my life.
lakini itakapofika wakati wa kumwachia Mungu,
But when it reaches the time to give out to God, we have forgotten that time.
hiyo wakati tumeisahau. Sisi wenyewe tunaanza kujituma kwa akili zetu
We start sending us by ourselves through our mind
na kulazimisha imani ambayo haiwezi timia.
and forcing the faith that can't be successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inasababisha imani haiwezi timia,
That's what causes the faith not to be successful.
sababu tumeruka agano yetu na Mungu
Because you have lived the covenant with God,
ya kwamba Mungu, we mwenyewe utaniongoza,
that God will lead me by yourself.
we mwenyewe unajua kesho yangu itakaa aje,
You know how my tomorrow will be.
lakini already nishapanda imani ya kesho,
But you have already planted tomorrow's faith.
ndio sababu iwezi timia.
That's why it can't be successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wameamini vitu lakini havitimii katika maisha yao, sababu sio mapenzi ya Mungu.
There are many people who have believed for something, but they can't be successful in their lives because it's not the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe anasema ya kwamba iwapo itakuwa ni mapenzi yangu,
But God himself says that if it is his will,
kila ambacho unaamini leo
anything that you believe in today, it will not even reach tomorrow.
hata hakitafika kesho, kitakuwa kimefanyika.
It will be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tumesahau njia ya Mungu.
But we have forgotten the ways of God.
Nasema ya kwamba niko na watu fulani mahali,
I say that I have some people in a certain place.
ninaamini tu nikifikia huyu ndugu yangu
I believe when I reach out to this brother, my things will be okay.
mambo yangu itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ni Mungu ndiye amenielekeza kwa huyu ndugu,
Is God who has directed you to that brother?
ama mimi nimeona kwa akili zangu vile anakuanga mzuri,
Or I've seen it through my mind that he's a good person.
alafu nikafika kwake nikakosa kila ambacho nilikuwa naendea.
And I reached out to him and lacked whatever I was going to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo ilikuwa ni mapenzi yangu.
Because it was your own will.
Hata kama ninalazimisha Mungu niongoze katika mahali ninaenda,
Even if I'm forcing God to lead me wherever I'm going,
Mungu hawezi kuwa pamoja na mimi.
God can't be with me.
Nitaenda hapo mahali na nitakosa.
I'll go that place and I will lack.
Shida sio imani tuisingizie.
The problem is not the faith.
Vile Levi amesema ya kwamba shida ni sisi wenyewe.
The way our brother said, the problem is us ourselves.
Kila ambacho tunapanga kukifanya
Anything that we are planning to do,
hatujui ya kwamba Mungu anatuongoza,
we don't know that it's God who is leading us,
ama tunafanya ya kwamba sisi wenyewe tushaielewa hiyo kitu inakuanga aje.
or we just do because we understand how that thing works.
Ndio sababu hiyo imani inakosa kutimia.
That's why that faith can't be successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia wale watu ambao hawajaokoka.
But just look at those people who are not saved.
Mimi ninashangaa hapo mahali.
I'm wondering that place.
Mbona huyu akaenda na akasema ya kwamba vile niliamini ilifanyika?
Why did he go and say, the way I believed it has happened?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kuna kitu gani ambayo kiko pale mahali pale?
Amen. What's there?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni wengi nimeshuhudia
Because there are many people who I have seen.
wakaenda wakapata.
They went and they get out those things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambayo nilikakuja nikaelewa mahali pale.
There is something that I came to understood.
Unaweza kuwa Mkristo, umeamini, ukaenda ukakosa.
You can be a Christian and you have that faith and you go and you lack that thing.
Lakini yule mtu ambaye hajaokoka ameenda mahali pale akapata.
But that person who's not saved has gone that place and received.
Na kweli anakuja mbele zako anashuhudia kwamba mimi nishapata,
And he comes and tells you that I've already got whatever I was wanting.
niliamini na nikapata.
I believed and I've got it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunajaribu kufundishwa pale.
There are things that you are being taught there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza, mtu riziki yake.
The first things, a person's gift.
Hakuna Mungu ambaye alisema kwamba huyu atapata na huyu leo hatapata.
There's no way that God said this one will get and this one will not get.
Na hakuna maandiko imesema Mkristo atapata na mwenye hajaokoka atakosa.
And there's no scripture saying that a Christian will get and a believer will not get.
Kila mtu atakula, kila mtu kila anatafuta atakipata.
Everyone will eat. Everyone, whatever he seeks, will get.
Lakini italingana huyo mtu anatafuta kwa njia ipi.
But it will depend with the way that you are searching for the thing.
Mawazo ya huyo mtu kutafuta hiyo kitu ni lengo gani?
The minds of that person to get those things, what is his agenda?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda huyo jamaa hakuwa na hiyo imani,
Maybe that person lacked the faith.
lakini Mungu anajaribu kufundisha kupitia huyo mtu
But God is trying to teach you through that person
ya kwamba kuamini hakujalishi ni nani anayeamini.
that believing, it doesn't matter who believes.
Bora imani imekuwa ikitokana na Mungu,
The faith comes from God.
na mapenzi ya Mungu ilikuwa kwa huyo ndugu ya kwamba hapate,
And the will of God was in that person.
lazima itafanyika.
It will happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kusema ya kwamba imani ni wale ambao wameokoka.
But not saying that faith is in those who are saved.
Hata sisi ambao tumeokoka imani zetu huwa hazitimii wakati mwingine.
Us even who are saved, our faith can't work sometimes.
Sababu sisi tunaishi ya kwamba Mungu atuongoze.
Because we believe that may God lead us.
Wakati mwingine tunaacha Mungu tunajiongoza.
Sometimes we forget God and lead us by ourselves.
Ndio sababu imani kutimia inakuanga ni shida.
And that's why the faith to be successful is a problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ingine hapa mahali
There is something else here.
ya kwamba mimi niko na mtoto mgonjwa,
That I have a sick child.
lakini naamini nikienda mahali fulani atapona.
But I believe when I go somewhere, he will be okay.
Wakati ninaenda na huyo mtoto mahali pale,
The time that I go with that child there, he lacks being healed.
anakosa kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kimesababisha huyu mtoto akakosa kupona?
Amen.
Na mimi nilikuwa na imani.
What caused the child not to be healed? And I had that faith.
Sababu hiyo sio mapenzi ya Mungu.
Because it was not the will of God.
Sikuwa nimeelewa Mungu anamaanisha nini katika haya mambo.
I didn't understand what God was showing those things.
Lakini ningeelewa Mungu anamaanisha nini katika hii ugonjwa,
But if I could understood what God was meaning this sickness,
hadi kuokota tu miguu yangu niende mahali pale,
even moving out with my feet going in that place, God could have done already.
Mungu atakuwa ashatenda. Lakini kuelewa imani inakuja kutokana na nini?
But to understand how faith comes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kuamini kuko sawa,
Believing is okay.
lakini inaambatana na tabia za Mungu.
But does it work hand in hand with the work of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo imani inaambatana na tabia za Mungu.
Is the faith with the behaviors of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inaambatana na tabia ya Mungu
If it's the same as the behaviors of God, it will happen.
itafanyika. Lakini kama haiambatani na tabia za Mungu,
But if they are different with God,
ndugu yangu, utashinda usiku na mchana ukiendelea kuamini kitu ambacho hakitawahi tendeka.
we'll be believing in something that will never happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa pale.
I don't know if you understand.
Sababu kama wewe unatembea na Mungu uko sure,
Because if you are walking with God and you are sure,
na kila kitu umeachia Mungu,
and everything you have given out to God,
unasema ya kwamba kuanzia leo sitajiongoza mimi mwenyewe na nitatembea katika imani.
you say that from today, I will not lead myself, and I will walk in faith.
Bwana Yesu asifiwe. Na nitaishi katika imani.
Amen. And I will live in faith.
Na kuanzia leo sitatafuta kazi tena.
And from today, I won't seek for job.
Mungu wewe mwenyewe utaniongoza.
God himself will lead me.
Mahali ambapo utanituma nitaenda.
Anywhere that will send me, I'll go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inafika mahali,
But it reaches somewhere.
angalia tu vile imani inapimwa.
Just look the way the faith is measured.
Umeachia kila kitu Mungu.
You leave everything to God.
Umesema kwamba sitatoka mahali hapa.
You say, I will not go out from here.
So we umekaa unangojea sauti ya Mungu.
You are settled waiting for the voice of God.
Lakini kile ambacho kinakuja kujaribu imani yako iwapo itatimia.
But whatever comes to test your faith, if it will be successful.
Kuna majaribu ambayo inakuja. Kama uko na familia kwa nyumba,
There are some tests that come when you have a family in house.
utaona tu familia imeanza kunung'unikia vitu chini chini.
You see the family starting complaining for small, small issues.
Kama ni kaunga ambao ulikuwa umepakisha,
Even if it's the flood that has remained,
umekatunza umekatunza, kamefika mahali kamekataa.
you kept it and it reaches a time it's finished.
Sasa kesho hauna kitu yoyote.
And tomorrow you have nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika mahali sasa we mwenyewe ujue nitakufia kwa hii nyumba ama nitaendelea kuamini.
It will reach a time you say, I will die in this house or I will continue believing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio inafikanga mahali unasikia mtu anasema kwamba wacha nijaribu kutoka, Mungu anaweza niokoa huko mbele.
It reaches a time somebody say, let me try. Maybe God can save me before here.
Wacha nijaribu ndugu fulani, huenda Mungu anaweza pitia anisaidie.
Let me try a certain brother. Maybe God can pass through him and help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo imani wakati vile ambao mmesema ya kwamba namtegemea Mungu,
That faith that you say that you depend on God,
imefika mwisho mpaka njaa imekukalia.
it has reached to an end even if you are just starving.
Ndio sababu unaamua kufanya vitu ukisema kwamba wacha nijaribu, huenda Mungu anaweza kuwa pale.
That's why you decide and say, let me just try because maybe God can be there.
Lakini ninaamini tu Mungu atanitendea.
But I just believe God will work for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio inafikanga mwisho wa imani, tunaiharibu.
That's where we spoil the faith that we had.
Sababu Mungu wakati unaamini kitu,
Because when you believe something in God,
Mungu aletangi tu wakati uko venye umeamini hivyo vizuri na hiyo wakati.
God does not bring it immediately.
Anataka asababishe kitu kikufinye kwa ukuta, aone utaendelea kuamini.
He wants to bring a test so that he can see if you can still believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka akufinye mahali kwa kona, hakikisha ya kwamba aone imani yako hautakeuza.
He must try you so that he can see if you can't change your faith.
Ama kile ambacho unakiwaza utakeuza upatilishe kwa njia nyingine.
Or whatever you are thinking of, will you change it to another way?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu inafikanga mahali unaona mtu amebadilisha njia.
Amen. That's where it reaches sometimes you see somebody has changed his ways.
Hiyo imani ilikuwa itimie.
That faith must be Could be successful.
Hata kama itatimia, inaweza timia kwa kiwango kidogo,
Even if it will be successful, it can be successful in small amounts,
kulingana tu uliingisha mawazo ndani,
depending that you brought some thoughts inside
ukaanza kujituma we mwenyewe,
and you started sending by yourselves,
na ulisema ya kwamba umeachia Mungu kila kitu.
and you say that you have given everything to God.
Hapo ndio uwanga tunaharibu.
That's when we spoil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nayo imani tuko nayo.
But we have that faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwenye anakosa imani hata akuwe nani,
There's nobody who lacks faith.
lakini inalingana ile hali ambayo unakuanga ndani.
But it depends with the situation that you are in.
Ikifika wakati wa kutendea hiyo imani,
If it reaches a time to work on that faith, will you persevere?
utavumilia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ile kitu ambayo najaribu kuwafundisha leo,
The thing that I'm trying to teach you today, we have that faith.
imani iko, lakini hiyo imani lazima iambatane na mapenzi ya Mungu.
But that faith must go hand in hand with the will of God.
Iwapo sio mapenzi ya Mungu kuniambia kwamba usiamuke kesho,
If it's not the will of God to tell me you will wake up tomorrow,
aheri tu nikose kuwa na hiyo imani,
it's better me to lack that faith.
sababu kila ambacho tunakitegemea kwa wingi,
Because the thing that we depend on,
Mungu atuongoze mahali tunaenda.
let God lead us wherever we are going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio kila wakati ninaamini kesho, ninaamini kesho.
But not every time that I believe in tomorrow, I believe in tomorrow.
Wache kuweka imani, utakufa na njaa.
Don't put faith, you'll die hungry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtangulize Mungu mbele.
Just put God before everything.
Sema Mungu, wewe mwenyewe niongoze, nilinde mahali ninatembea, mahali ninaenda.
Let God lead you wherever you are going.
Wacha mapenzi yako yakatendeke.
And let the will of God to happen.
Lakini sio kuamini alafu inakosa kutendeka.
But not just having that faith. And it does not happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ikujangi tu kwa kila kitu.
Faith doesn't come in everything.
Imani iko na misimamo yake.
It has its own stabilities.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huwezi niambia kwamba ninaamini nitakula kesho na niko na unga kwa nyumba.
So you can't tell me that I believe I'll eat tomorrow and I have that flour in the house.
Kesho sitakosa kukula.
I won't lack eating tomorrow.
Sitakosa chai kwa nyumba.
I won't lack tea tomorrow.
Na already uko na chai kwa nyumba.
And you already have that tea in the house.
Hiyo ni michezo unaleta katika imani.
That's a joke you bringing in your faith.
Unajua ya kwamba uko na deni mahali.
You know that you have 10 shillings somewhere.
Utaenda utai hiyo deni.
You just go and ask for that debt.
Alafu unaamini ya kwamba Mungu atanisaidia.
And you believe that God will help you.
Imani itanisaidia.
The faith will help me.
Na kesho unaenda kudai madeni yako.
And you just go and ask for your debt.
Alafu nasema imani imetimia.
And you say that your faith has worked.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani itimiangi kwa kuweka akiba.
Faith doesn't work when you put something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kitu inakuja kwa matarajio ambayo hayako mbele.
Faith comes in without any expectation.
Kile kitu ambacho mtu haoni.
Anything that somebody doesn't see.
Hata mimi sijui we kesho unaweza pita aje.
I don't even know how your tomorrow will be.
Lakini imani yako we mwenyewe unajua na maelekezo ya Mungu
But by your own faith, you know
ya kwamba wacha mapenzi ya Mungu yakatendeke
that let the will of God be done.
na kuamini ile kitu ambacho unatafuta.
And believing in whatever you are seeking for.
Huenda itakuja kwa majaribu
It might come through test,
ama huenda itakuja kwa njia ipi.
or it can come through any way.
We bora usivunje imani,
But just don't break that faith.
lakini uhakikishe ya kwamba ni mapenzi ya Mungu
But make sure it's the will of God that will happen.
ambayo itatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mmenipata pale. So kwa hayo
For those few remarks,
mimi sina mengine ya kuongezea pale.
I have nothing to add.
Wewe utakuwa na jambo
If you have something,
utaniuliza baadaye.
we'll ask him personal.